Allahu akbar.
Ndugu zangu katika imani, napenda sana katika hili tujaribu kufanya matendo aliyakuwa tunayajua maana yake. Huku ndiko kumjua Nabii Ibrahim. Ana mambo mengi sana, lakini katika kitu kingine, faida ya mwisho, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyoanza kuomba akasemaje? Rabbi ij'al, Allah ala talabi, si kumwamrisha Allah. Allah ij'al, al ni Allah, ninakuomba ujalie mji huu, hadha albalada, mji huu amina, wenye amani. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, jambo la amani si jambo la kuchezea. Jambo la amani msiliweke na ushabiki. Jambo la amani msilihusianishe kati ya vyama vya siasa kwa vyama vya siasa. Aliyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu anataka amani. Tunasherehekea Idi sasa hivi kwa sababu kuna amani katika nchi yetu. Amani ni kitu cha kuomba. Nabii Ibrahimu alikuwa akiomba amani. Kama amani tu haipo katika familia yako, ndani ya pakaliki, vipi sembuse katika jamii? Vipi sembuse katika mkoa? Vipi sembuse katika nchi? Hakuna amani. Tunajifunza nini kuomba amani? Je, tulishakaa sisi kuomba amani? Nabii Ibrahimu anatufundisha, anaomba amani. Rabbi ij'al hadha albalada amina. Kama hakuna amani, uchumi hauwezi kuwepo. Kama hakuna amani, ibada haziwezi kufanyika. Hebu hashimu Allah azza jalla tabaraka taala alituondolea katika miezi fulani iliyopita amani, maana kwa maana amani ya kimwili. Allah alituletea ugonjwa, tukawa tuna amani. Ibada zilikuwepo vipi msikitini? Hali ya kiuchumi ilikuwepo vipi? Amani sio swala la kubeza. Amani kaomba Nabii Ibrahim alayhi salatu salam. Huwezi kujua ibada zaidi Nabii Ibrahim alayhi salatu salam, ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekoti kule. Allah amemlazimisha akoti kule, fatabi millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikina. Wewe unaomba katika tashahud, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Unamchukua Muhammad unamwegemeza na Ibrahim. Ataarifu man huwa Ibrahim? Unamjua Ibrahim wewe? Hadha huwa Ibrahim. Ama katika tashahudi usipomweka Ibrahim huna swala, kama dhahaba jumhuru ulama. Nabii Ibrahim alikuwa akiomba amani. Kuomba amani patikane katika familia yako, pawepo na maelewano kati yako wewe na mkeo, kati yako wewe na jamii inayokuzunguka. Tuombe amani misikitini, tuwe na amani misikitini. Misikitini kuna fujo, kuna fujo misikitini, kuna fujo kwa sababu tunafuata dini kimazoea, hatuna ikhlas, hatuna ucha Mungu. Tumfuate Nabii Ibrahim kwa maana kumfahamu. Tusikae tukasema Allahu akbar, Allahu akbar kwa sababu ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam tunatekeleza hili. Ndugu zangu katika imani, sasa niwachoshe sana. Ala kuli hali tuyafate haya mamilu kwa mawili kwa muktasari. Nabii Ibrahim hakuwa mshirikina, tujiepushe na ushirikina. Lakini Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa ni mwenye kuomba amani. Amani haina ushabiki. Amani anahitaji asiyokuwa Muislamu, aliyekuwa Muislamu, aliyekuwa mujrim na asiyekuwa mujrim, anataka amani. Ndugu zangu katika imani, tupo katika masiku maalum, hali katika masiku 10 bora. Lakini Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, nenda katika tafsiri Ibn Kathir, yeye ametafsiri kwamba ayami maalumat katika fi suratul Hajj, wazkuru isma rabbika, Allah azza jalla tabaraka wa taala alivyosema kwamba katika suratul Hajj kwamba wazkuru, kwamba nalitajeni, wazkuru isma Allahi fi ayami maalumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma anasema katika masiku 10 kuna masiku manne maalumu, masiku ambayo Allah azza jalla tabaraka taala, wadhkuru isma Allah, Allah litajwe jina la Allah. Ni masiku gani? Ni kuanzia jana yaumu Arafa, leo yaumu nahari, lakini ni masiku matatu yajayo ayami tashriki. Ukifanya addition unapata masiku 5. Sasa katika masiku 10 Kuna masiku maalumu mawili yapo katika masiku 10 bora, matatu yapo nje ya siku 10. Ayami tashrik, ayami al-akli wa shurbi, ni masiku ya kula na kunywa. Mimi kuanzia leo kula, kuanzia kesho, kesho kutwa na siku ya tatu ni siku ya kula na kunywa, na usifunge. Kama Allah amekujalia fursa, kula. Kula vizuri ni katika kutekeleza ibada, kutekeleza maneno ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa masiku haya tumtaje sana Allah. Tumtaje sana Allah, Allahu akibaru. Vyovyote tusome Qur'ani, tumtaje sana Allah azza jalla tabaraka taala. Ndugu zangu katika imani, astaghfirullah inna Allah huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalam ala rasulillah ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumaliza hutuba ya kwanza kwa mukhtasari na hutuba ya pili, tunasema kutokana kwamba Allah azza jalla tabaraka wa taala ametufundisha kupitia Nabii Ibrahim kuomba amani, si tutaomba amani Allah azza jalla tabaraka wa taala. Amani ya kwanza tunamwomba Allah azza jalla tabaraka wa taala amjalie rais wetu hikma na busara katika kutuongoza. Allah muepushe na maradhi, Allah ampe kwamba wasaidizi wema, Allah muepushie kwamba na wasaidie wenye kumfanyia nifaq, Allah ampe mwisho mwema. Allah azza jalla tabaraka wa taala hamjalie wasaidizi wenye busara. Allah azza jalla tabaraka wa taala kwa ujumla aipe nchi yetu amani. Allah azza jalla tabaraka wa taala kwa hikma zake na busara zake atuepushie na nchi yetu na ugonjwa wa corona. Allah azza jalla tabaraka wa taala atupe afya katika nchi yetu, atupe afya katika familia zetu. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.